Asante sana.
Unidhihaki.
Wanamdhihaki Mungu, wanaingiza nyimbo za walevi ndani ya kanisa. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Hebu toa huyu mtu hapo.
Hizo zilikuwa zinachezwa huko kwa kilabu, alafu watu wanaleta, yaani huwezi tofautisha wimbo wa Mungu na wimbo wa dunia. Isaya 24:16. Isaya 24:16.
Inasema
Isaya 24:16 inasema
24:16, kitabu cha Isaya.
Inasema hivi,
24:16, andiko inasema toka pande za mwisho
toka toka pande za mwisho
wa dunia tumesikia nyimbo, atukuzwe mwenye haki.
tumesikia nyimbo, atukuzwe mwenye haki.
Ndipo niliposema
Ndipo Isaya aliposema kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu,
kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu, watenda hila wametenda hila,
watenda hila wametenda hila, naam, watendao hila wametenda hila sana.
naam, watendao hila wametenda hila sana.
Nimemaliza bwana.
17.
Asante. Yaani Isaya aliona dunia yote imejaa Mungu, Ukristo, lakini ni Ukristo wa bandia. Watendao ila wametenda ila sana, na nyimbo wanaimba nyimbo za Mungu, bora tu aweke Yesu. Nampenda Yesu. Niliingia gari siku moja nikienda Kariobangi, nilikuwa naenda kuhubiri. Nilipoingia hiyo gari nikasikiza nyimbo zilikuwa zinaimbwa na hiyo gari, zilikuwa zinacheza mchezo kama wa reggae. Nasema
Reggae gospel.
Yesu, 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 yaani wanaingiza Yesu tu ndio imani ijulikane ni ya nani?
Yesu.
Ni ya Yesu na si ya Yesu. Yaani ndio maana unaona watu wa Jumapili wote lazima wanaimba nyimbo wakitaja Yesu, lakini zina mchezo, zina michezo. Wamesuka nywele wakati Biblia imekataa kusuka nywele. Wapi? Timotheo kwanza 2:9.
Inasema kitabu cha Timotheo
Wa kwanza 2:9
wa kwanza 2:9.
Inasema
Andiko inasema Timotheo wa pili.
Timotheo wa kwanza 2.
Wa kwanza 2:9 andiko inasema hivi: vivyo hivyo
Linasema vivyo hivyo wanawake
na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Kujistiri ni good covering, good covering. Yaani mama akitembea namna hii nguo yake haina shida akitembea namna hii.
Ndio, pamoja na adabu nzuri.
Lakini wengine wanavaa tule tundogo tunafika hapa na anatembea namna hii.
Miniskirt.
Maana hawezi fanya, akifanya hivi katararuka. Kameshika. Tena kamemshika kabisa.
Ndio.
Unaona mtu akitembea unafikiria ni style.
Ndio.
Kumbe kamemshika kabisa. Hawezi fanya namna hii. Ndio hiyo sasa Biblia inasema wamama, kina mama na wasichana wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. Yaani ukisuka nywele unatoa Mungu makosa. Wewe watu wanaongeza ingine na wengine wanafikiria wakiongeza ingine, wanapotembea unaona wasichana wameongeza, unaonaga akifanya namna hii, alafu anafanya namna hii, Anafikiria ni style. Yaani anaona ile ya wazungu. Ya wazungu najua ni nyepesi. Mzungu anapotembea namna hii, ikipigwa na upepo inakujanga mbele, na ikija mbele anafanyanga namna gani?
Ndio hiyo mwalimu, ndio, ndio hiyo.
Anafanya namna hii. Sasa hao wanashuka, wanafikiria sasa, wanafikiria ni style.
Nywele.
Mtu amezuka na unaona anafanya namna hii. Si kwa kusuka nywele, si kwa kushuka nywele. Si kwa kusuka nywele. Angalia, angalia. Na mumeona hapa nyimbo, mumeona wale wanaotuimbia, mumeona wale wanatuimbia. Na hii kazi. Wengine wanaweka nywele za farasi, wengine wanaweka nywele za watu waliokufa.
Ndio.
Aya, watu waliokufa namna gani? Wacha niwaambie, hizi nywele tunanunua pale tuweke vichwa. Hizi nywele tunanunua kwa tunaweka vichwa.
Zingine zimetoka huko India.
Zimekuja.
India zinanyolewa watu wazimu ama watu wakienda kufanya makafara, na zinapitishwa kwa mashini, zinawekwa hizo machemicals, zinaletwa kwa Waafrika.
Ndio.
Ushaona mzungu akivaa hiyo? Ushaona mzungu akivaa hizo? Zinaletewa Waafrika. Juzi juzi Citizen, kumbe umeleta mtumishi hii maneno. Citizen ilifanya utafiti, ikafanya utafiti. Sikujua kama iko ndio angalia.
Wape sauti.
Weka sauti. Weka sauti. Hawa mama wananunua vitu hawajui zinatoka wapi.
Anzisha.
Angalia wale walionyolewa, huyu amenyolewa na sasa zinaenda kuabudu, wanaendaga ibada.
To the god who wants his soul.
Mtu akienda ibada ananyolewa namna hiyo, akinyolewa namna hiyo, zinawekwa katika gunia, zinaletwa huku Afrika, zinapitishiwa katika mashini, zinawekwa machemicals.
Hello, ma'am. You come all the way from Kenya. But much of the hair is thousands of sources from their village that of a more spiritual kind.
Pia sikia watu wa Citizen.
ब्राह्मण सीधा देते हैं, गौदान देते हैं, वस्त्रदान देते हैं, पात्रदान देते हैं। जैसी अपनी इच्छा होगी अपने मन में विचार कर लेना।
Ni ibada. Hiyo ni ibada. Na Waafrika wananunua hizo nywele, wanaweka kwa nywele.
The rituals that have attracted over 2,000 priests,
Nitawaambia mwisho, nitawaambia kitu. Wacha tu huyu alete.
millions of people from across the world.
Sasa zimetupwa zikaabudu miungu yao, zinawekwa kwa bahari, zinatupwa zingine.
The hair practice here is said to be thrown into the sacred river Ganges. It is this place that the people truly believe that they have given her their sacrifice in exchange for prayer requests, whether wealth or...
Ile miungu yao ndio hiyo. Ndio huyo yule anaabudiwa, mumemuona? Sanamu ndio hiyo.
However, unknown to most, some businessmen are said to camp at the river to collect most of the hair that flows.
Waafrika wanaenda kuchukua nywele.
Kwa hivyo
Tirupati Temple in India
anasema kwamba nywele zinapokatwa zinatolewa miungu, kisha ikishatolewa miungu, kuna wanabiashara kule India wanaenda wanaziokota, wanazipack vizuri, zinasafirishwa Afrika, kwa maana wana hizo nywele wanazinunua tena kwa bei nzuri.
Yes. Waafrika wananunua hizo nywele waweke. Najua hii Krismasi watu wamenunua hizo manywele. Endelea, endelea. Nataka usikize vile
Temple in the world, evident even in its structure, but also the world's most visited place of worship. Thousands of pilgrims are said to visit this holy place daily to seek favors from the gods and in exchange offer sacrifices, whether money or precious stones.
hao ni watu wa Citizen walienda huko kufanya utafiti.
But there are those unable to pay back through money, those that offer to sacrifice their hair instead. It is they that form the highest number here, as we soon found out. In a temple where photography is prohibited, we had to pose as clueless tourists to follow the hundreds who waited in line for tonsure, the practice of cutting or shaving hair as a sign of religious devotion or humility, allowing us to talk to thousands of men and women, people who have no idea where their hair is going or how much it's worth, but who diligently go under the sharp razor with only the belief that their prayers will be answered.
Alafu wahubiri wanawake wananunua, wanatuwekea hiyo, wanahubiri wakiwa na manywele wa mama. Angalia, umeona vile imetolewa.
Hair that is then sorted, cleaned, brushed, and packed by women in hair factories across India. The result? 75,000 kilograms of hair each year, most of which is auctioned at the cost of $35 million, approximately 2.9 billion shillings in numerous countries across the world.
Sijui kama mnasikia hii maneno, si utafsiri mtumishi. Zinauzwa mamilioni ya pesa.
$35 million.
Zinauzwa hizo nywele, zinawekwa kwa gunia, zinapakiwa, zinakuja kuuzwa hapa Afrika, ndio waweke wakae kama wazungu. Endelea, endelea.
Na tena akasema kwamba hata wanaonyolewa hawajui hizo nywele zinaenda wapi, hawajui au walitoa kafara.
Twende.
Mamas and they don't have it.
Siku zimeisha na mambo ni mengi, tumebakisha kesho.
Pauline Odhiambo openly confesses that her decision to venture into the hair selling business was her best yet. Since March, when she started, Pauline, who only operates online through her Facebook
Haya, unaona wanashukwa tayari, wanawekwa.
page, Unbelievable Hair Kenya, has seen her business flourish, the demand for human hair greater every day.
Endelea, endelea. Si ndio? Hii biashara inanoka sana kwa wamama.
So the salary for 30 is like 60. So yeah, 16,000. If you, it's ridiculous. No, it's not. Beyonce, they wear waves of up to like a bundle is $3,000.
Pauline receives
Mtumishi, tuachie hapo, tuachie, yani mambo ni mengi.
Tuachie tu hapo, wamepata habari.
Mumepata habari. Madaktari hapo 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 Kenyatta, nawaelezea kitu ambacho tuko na proof, tuliona. Madaktari waliposikia hii maneno Wamama wamekuwa wakikomplaini kichwa, wakaenda hapo wamama wakiwa wagonjwa, mmoja akafa kwa kichwa, wa pili akafa kwa kichwa. Wakaamua kwenda kutafanya utafiti ya hii manywele, wakakuta hizo manywele ziko na wadudu, wadudu, na hao wadudu wanaingia katika mashimo ya nywele, na ukianza kuumwa na kichwa, hiyo kichwa iponi. Walileta hiyo utafiti madaktari wa Kenyatta. Watu wanajitafutia shida. Watu wanajitafutia shida. Wengine wanaenda kuweka kwa ile mashini. Hiyo mashini unakaa hapo na kutanga watoto wadogo wanawekwa kwa mashini namna hii. Sijui kama mlisikia mwingine alikufia kwa mashini hapo.
Ndio.
Bwana, kaa vile ulivyo tu, kaa na acha roho. Wachana na mambo mengi. Sasa hebu tuombe. Tunaomba. Nitaguzaguza hiyo maneno iko mbele. Nitaguzaguza hiyo maneno iko mbele. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya kipindi ambacho kimepita. Tunapoingia katika kipindi cha unabii, tunaomba utuongoze, utulinde, teka kila fikra ya nyara kwa ajili ya neno lako, ukaweze kutubariki, utusamehe dhambi na makosa katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Jana nimekuwa katika kanisa la Mungu. Tukaona kanisa la Mungu jinsi ambavyo liliteswa na kanisa asi. Tukaona kanisa la Mungu ambayo ni Ufunuo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Jinsi ambavyo tuliona ni kanisa linaloshika amri 10 za Mungu. Tukaona kupitia kwa huyu shetani aliongoza ufalme wa Roma ukaanzisha kanisa, na hiyo kanisa ilipoanzishwa ikaingilia sheria za Mungu. Danieli 7:25. Ikaingilia sheria za Mungu. Hiyo pembe ndogo ambayo ni mpinga Kristo alianzisha kanisa la kupingana kanisa la Mungu. Tukaambiwa atafanya mambo manne. Mambo mangani? Jambo la kwanza Biblia inasema hiyo pembe itafanya nini? 25 7:25 7:25 ikasema
Inasema Hesabu 25 Danieli, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Biblia ikasema pembe ndogo mpinga Kristo alianzisha kanisa, na hiyo kanisa kiongozi, Biblia ikasema atanena kinyume chake aliye juu. Kunena kinyume cha Mungu, tukasema ni binadamu kuitwa Baba Mtakatifu, binadamu kupigiwa magoti na yeye si Mungu, binadamu kusamehe dhambi na yeye si Mungu, binadamu kusimamia kanisa bila mke, hiyo ni makosa, ni dhambi kubwa sana. Nikawaambia hapa makanisa yamejaa, yamesimamiwa na vijana, mengine yamesimamiwa na wanawake. Kinyume cha Biblia, wanawake wanaitwa mapasta, wanawake wanaitwa maaskofu, kinyume cha Biblia. Kwa hivyo huyo pembe, Biblia ikasema atanena kinyume chake aliye juu,
Inaendelea inasema, naye atawadhoofisha watakatifu wake.
naye atawadhoofisha. Tukasema kudhoofisha ni kutesa.
Ndiyo.
Atatesa kanisa la Mungu, atatesa washiriki wa kanisa hili walioshikilia Biblia na Biblia peke yake. Lilionekana likiwa linaenda likiwayawaya. Yohana akauliza, kwa nini kanisa hili linawayawaya? Akasema lilikuwa limekunywa damu ya mashahidi wa Yesu, watakatifu wa Mungu. Kwa hivyo ni kanisa lilipoanzishwa lilianza mateso kwa kanisa la Mungu na kuwatesa. Kwa nini waliwatesa? Endelea, endelea. Kwa nini walikuwa wanawatesa?
Inasema watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira.
Naye ataazimu kubadili majira. Kanisa hilo la Roma likiongozwa na mpinga Kristo na shetani likaazimu kugeuza majira. Majira ni masaa, hiyo si kusema majira imegeuzwa. We mnajua majira imegeuzwa? Watu wengi hawajui. Tunakaa katika taratibu za Roma. Ndio maana ule mnyama wa nne Biblia inasema amekanyanga dunia yote. Angalia siku za leo, niulize swali.
Liza.
Siku inaisha saa ngapi? Siku inaisha saa ngapi? Siku inaisha saa ngapi? Siku inaisha saa ngapi?
Inasemekana inaisha saa 6.
Siku. Ni kweli. Watu wanasema siku inaisha saa 6 ya usiku. Na ndio maana tukiruka mwaka tarehe 1, watu ienda katika makanisa, watu enda makanisa wangojee saa 6 ya usiku wavuke mwaka. Je, siku inaisha saa 6 ya usiku? Mtumishi wa Mungu, Mwanzo 1 mstari wa 5.
La.
Mwanzo 1 mstari wa 5. Siku inaanza saa ngapi, inaisha saa ngapi?
Linasema,
Sikia, Mungu alipokuwa akiumba aliweka utaratibu wa siku unaisha saa ngapi. Inasema
andiko linasema katika Mwanzo 1:5, Mungu akaita nuru mchana
Mungu akaita nuru mchana na giza,
na giza akaliita usiku. Ikawa jioni,
ikawa jioni, ikawa asubuhi.
ikawa asubuhi, siku moja.
Siku ya Mungu inaanza jua ikitua. Saa hii jua imetua, tumeingia siku ya Ijumaa.
Friday.
Saa hii jua imetua, tumeingia siku ya Friday. Mstari wa 8.
Mstari wa 8 nasema Mungu akaliita lile anga
Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi.
mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
Mstari wa 13, 13.
13 inasema, 13 inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu
Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Oh, utaratibu wa Biblia, siku inaisha jua likitua, tumeanza siku nyingine. Lakini mpinga Kristo mwenye nambari 666 akangeuza sheria za Mungu, akasema siku inaisha saa 6 ya usiku, akangawa usiku saa 6 ya usiku, kinyume cha Biblia. Ndio maana akageuza ibada ya siku ya saba akailete siku ya kwanza. Angalia, ibada ni siku ya saba, yeye akalete siku ya kwanza.
Ya juma.
Angalia, saba ya Roma, saba ya Roma inaitwa moja. Angalia, angalia, saba ya moja, saba ya Roma, saba ya Roma inaitwa moja. Nauliza, unatoa ngapi ikuje saba? Moja unafanya, unaongeza nini ikuje saba? Moja unaongeza nini ikuje saba?
6,
Mbili, mbili ya Roma, mbili ya Roma anaita nane. Unaongeza nini ikuje nane?
6,
Tatu ya Roma inaitwa tisa. Unaongeza nini ikuje tisa?
2.
Oh, ndio akatuchanganya. Roma ndio sita sita. Roma ndio sita sita.
Ndio hiyo.
Maana masaa yake ikiwa ni saa 4 anasema ni 10. Ikiwa ni saa 1 anasema 7.
Hey.
Nauliza,
Uliza.
saba, yani moja inaitwa saba. Hiyo ni lugha gani? Hiyo ni lugha gani? Hiyo ni lugha gani? Hiyo ni lugha gani? Mama, moja inaitwa saba. Hiyo ni lugha gani? Saa hizi mko na saa? Nani ako na saa? Nani ako na saa? Nataka mtu ako na saa. Saa hii saa kizungu mnasema saa hii ni saa ngapi? Inasema
7, 7:20.
7:20. 7:20 ni saa ngapi? 7:20 ni saa ngapi? Saa hii ni 7:20. 7:20 ni saa ngapi?
Saa 1:20.
Nauliza, hiyo ni lugha gani? Yaani moja moja inaikuwa saba. Moja inakuwa saba. Ni lugha gani? Lugha gani? Lugha gani? Lugha gani? Lugha gani? Kizungu. Hey, kama wewe ni mwalimu nikuandike na ufundishe mtoto wangu ati moja ni saba, na kufukuza, na kufukuza. Ati uniambie ni kizungu. Nauliza wewe swali. Umesema moja, umesema saba ni moja ni kizungu. Haya, nauliza kizungu. Nataka kuuliza kizungu. How many sticks am I holding?
1
How many sticks am I holding?
1.
Sasa mbona hamsemi 7? Mbona sasa hamsemi 7? Biblia inasema Roma pembe ndogo itanena kinyume chake aliye juu, itaazimu kugeuza majira. Majira yamegeuzwa, majira yamegeuzwa. Hicho ni Kiroma, Kilatin language, Latin language si Kizungu, Latin language.
Latin.
Ndio maana Kilatini, moja ya Latin wanaandika moja, tano in Latin language wanasema ni V. 10 in Latin language wanasema ni X. 50 in Latin language wanasema ni L. Na C ni nini? Na D ni nini? Ai, hata nyinyi hamjawahi soma Latin language. Roma imegeuza majira, na si majira peke yake, ikageuza siku ya ibada, siku ya ibada, siku ya Saba akaileta siku ya kwanza, maana yeye ni mpinga Kristo. Siku ya saba, saba yake anaita moja, saba yake anaita moja. Ndio maana tunaenda kanisani siku ya kwanza ya juma iliyoletwa na Roma kinyume cha Biblia. Na alipolete Biblia ikasema Roma ikaanza kutesa watu wa Mungu. Roma ikaanza kutesa watu wa Mungu. Watu wa Mungu waliteswa na nani? Biblia jana tukasoma Ufunuo 12 mstari wa 14 15. Ufunuo 12 mstari wa 14 15. Tukaona Biblia ikisema shetani akataka kumaliza kanisa la Mungu kwa mateso. Si usome hapo.
Inasema kitabu cha Ufunuo 12 15.
Inasema
Nyoka akatoka katika kinywa chake maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule.
joka akatoa katika maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule.
16.
Yaani shetani akitumia maji katika unabii ni watu.
Ndio.
Shetani akitumia maji akafanya mwanamke huyu, kanisa la Mungu, abebwe na maji. Kwa njia gani? Kwa njia ya mateso, kwa njia ya mateso. Shetani huyu akitumia mataifa ya Europa, tulisoma mnyama wa nne alikuwa na pembe 10, na baada ya pembe 10 tukaona kulitokea pembe ndogo, akang'oa pembe 3, zikabaki pembe 7. Mataifa 7 ya Europa, shetani akitumia mataifa 7 ya Europa, Germany, England, Italy, Portugal, France na Switzerland. Shetani akitumia mataifa 7 akaanza kutesa kanisa la Mungu, akaamua kulimaliza kwa mateso. Biblia ikasema, tuteremuke mstari wa 15.
Ndio. Inasema 16.
16, 15.
Nchi
Mtumishi, inchi siende.
ndio ni hapo. Nchi ikamsaidia mwanamke,
Inchi ikamsaidia mwanamke,
nchi ikafunua kinywa chake
inchi dunia ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule alio.
ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake.
Yaani inchi ikamsaidia mwanamke. Mwanamke tumeona ni washiriki wa kweli waliokuwa wanatunza amri 10 za Mungu. Walipoingia katika mateso, iliwabidi wahame, waache makwao, waende mafichoni. Tukaona Biblia ikisema wengine walienda milimani, wengine wakaenda mapangoni, wengine wakaenda mafichoni. Ndio maana Biblia ikasema walipoenda mafichoni walikuwa wanahepa nchi za Europa wasiteswe, wasiteswe. Alafu katika hiyo mateso wengine wakaingia meli, wengine wakaingia meli wakasema hatutangojea kuuliwa kule Roma, hatutangoja tuweze kumaliziwa kule Roma, heri tuende tukapotelee mbali. Wakaingia katika bahari, wengine wakasafiri na mali na meli, wakaingia katika bahari, wakaingia na bahari, wakatembea, wakatembea. Na walipokuwa wakitembea wakaenda wakapata inchi. Wakazunguka hiyo nchi, wakaiangalia, wakakuta hii ni nchi ambayo haina watu, ni nchi ambayo haina watu. Na wakatulia pale, wakakaa pale, wakakaa pale. Hapo ndio sasa unasikia nchi ikasaidia kanisa la Mungu wakati walipokuwa katika mateso Europa, nchi ikasaidia watu wa Mungu. Nchi gani hii? Ufunuo hiyo. Waliulizana, walikaa wakaulizana, hii nchi tutaifanya namna gani? Serikali yetu tutaifanya namna gani? Wakasema kule Roma, Roma tulitoroka kwa sababu ya wakati Roma ilianzisha kanisa la serikali. Roma serikali ikaanzisha dini. Hiyo serikali na dini zilipokuja pamoja, kilichofuata kilikuwa ni mateso ya watu wa Mungu. Sasa nasi tutaweka serikali kando na dini kando. Pembe mbili maana yake ni uhuru wa dini na uhuru wa serikali. Ndio maana Biblia, ndio maana Amerika inaitwa nchi ya kidemokrasia. Amerika ni nchi ya kidemokrasia. What is democracy? What is democracy? Government of the people by
By the people.
Serikali ya watu. Unajua, wacha nikwambie, serikali nyingi za dunia zilikuwa zinatawala kimabavu, lakini Marekani ilipochukua ikasema lazima watu wawe uhuru. Mauko Roma watu walilazimishwa ibada, na waliokuwa wakikataa ibada Jumapili walikuwa wanauawa. Sasa sisi tutaweka uhuru kama vile Biblia inasema watu wawe uhuru. Ukitaka kuabudu ng'ombe uabudu, ukitaka kuabudu punda uabudu, ukitaka kuabudu sanamu uabudu. Hakuna mtu ataingilia ibada, mambo ya ibada. Na ndiyo maana ibada nyingi zinatoka Marekani. Ibada nyingi, maana iliacha uhuru. Hata hapa Kenya tulikuwa tunatawalwa bila kuongea, chama kimoja, chama kimoja, ndio baba ndio mama. Lakini kupitia Marekani, maana huyu ndiye discipline master wa dunia, akachochea na anatoanga pesa, akachochea Kenya, watu akachocheana, wakasema tunataka uhuru, tunataka tuwe na chama mbili. Na ndio tulikuwa na chama mbili mwaka wa 92 kupitia kwa Marekani, maana Marekani inapigana dunia yote, inapigana dunia yote, watu wawe huru, wawe huru kweli kweli, watu wawe democracy, wawe na demokrasia. Ndio maana nchi nyingi siku za leo tunapiga kura, na hiyo ilichochewa na Marekani. Marekani maana ilianzishwa na watu wa Mungu, na ndio maana ilikuwa kwa haraka sana. Nchi zile zingine zilipigana vita, zikapigana vita, zikachukua utawala, lakini Marekani ilionekana kama mnyama ambaye anatokea, serikali ambayo inatokea pole pole na ikichukua nguvu, maana iliacha watu uhuru na makabila mengi yakakimbilia kule, maana kwingine kulikuwa hakuna uhuru wa ibada. Ilianzishwa na watu wa Mungu, na ndio maana katika dola ya Marekani wanaandika aje? Dola ya Marekani wanaandika hivi, in God we trust.
In God we trust.
Maana ni nchi iliyoanzishwa na watu wa Mungu. Ni nchi ambayo kiongozi yeyote akichukua usukani lazima achunguzwe sana, anachunguzwa, lazima awe na mke, lazima awe na mke, maana wanafadhili sana ndoa, ndoa, ndoa. Ni nchi ilianzishwa na watu wa Mungu. Lakini Biblia inasema hata kama Marekani ilianzishwa na watu wa Mungu, baadaye itanena kama joka. Najua vitu zingine nimerukaruka kwa sababu tumebakisha siku mbili. Mnyama katika unabii ni ufalme. Kwa hivyo mnyama huyo ni nchi ya Marekani. Na hii nchi ya Marekani ndio inaenda kuleta sita sita. Hey, ukisoma hapo chini tukiteremka utaona mnyama huyu atanena kama njoka. Kunena kama njoka ni kufanya namna gani? Yohana 8:44 Biblia inasema joka unena namna gani? Marekani itanena kama njoka. Joka unena namna gani? Maandiko inasema hivi 44.
Yohana 8 inasema, Yohana 8:44 andiko inasema hivi, nanyi ni wa baba yenu, na nyinyi ni wa baba yenu,
Atirudia. Ninyi, Yesu akiongea na Waisraeli waliomkataa aliwaambia, Ibilisi anapenda kitu moja kinaitwa tamaa.
la tamaa za baba yenu
Kwa hivyo Marekani itakuwa nchi ya tamaa, na tamaa za baba zenu ndizo.
na ndizo mpendazo kuzitenda.
Endelea.
Inaendelea inasema, yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Shetani alikuwa muuaji, Marekani itaua. Wacha saa hii, siku ya leo tu inaua, lakini bado mauaji makubwa ya sita sita. Siku za leo inaua, inaua. Endelea tu, endelea.
wala hakusimama katika kweli.
Wala asimami katika kweli. Shetani asimami katika kweli. Marekani itakuwa ikiua, ikisingizia, haisimamani katika kweli. Mumeona vile ilikuwa hapo Asia, muliona vile ilikuwa hapo Libya, mumeona akisingizia, akisingizia wako na silaha za hatari. Wakati wa Saddam mnajua vile alifanyiwa, wakati wa Gaddafi mnajua vile alifanyiwa Marekani. Na akisema anaenda vita, anaendanga vita. Hata mataifa yote waseme hapana, maana yeye ndiye discipline master dunia yote. Akikohoa namna hii, amekohoa, amekohoa. Watu wanasema China, Russia, huyu ndiye anaonekana. Akikohoa amekohoa huyu mnyama. Lakini Biblia ikasema atanena kama njoka, akanena kama njoka. Njoka alikuwa muuaji. Sasa turudi sasa, nataka kukimbia kidogo, kuna mahali naelekea. Ufunuo hiyo 13, mahali umeachia mstari wa 12. Sasa tumeona Marekani 11, sasa mstari wa 12 inasema hivi, mstari wa 12 Marekani itanena kama njoka.
Inasema
Mstari wa 12 itafanyaje tena?
naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza.
Marekani itatumia uwezo wote. Siwende Bwana.
Naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza
Naye atatumia uwezo Kwanza.
Mbele yake.
Mnyama wa kwanza ni Ufunuo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tukifikia hapo wa 10, tunaanza 11 ni Marekani. Marekani itatumia uwezo wote wa mnyama wa kwanza. Mnyama wa kwanza uwezo wake ametoa wapi? Oyo mnyama wa kwanza, Ufunuo 13 mstari wa kwanza, uwezo wake ametoa wapi? Sikia Biblia inasema hivi.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, alikuwa na pembe 10 na vichwa 7,
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
na juu ya vichwa vyake alikuwa na vilemba 10,
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
2. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui.
Unajua wale tumekuwa na wao hapa, mnyama huyu ndiye yule mnyama wa Ufunuo 17, lakini ameongezewa mwanamke.
Ndio.
Hapa aliongezewa mwanamke. Huyu mnyama tu ni ule wa Ufunuo 17. Maana Ufunuo 17, Ufunuo 17 ndiye huyu. Ufunuo 17 alikuwa ni mnyama mwekundu, alikuwa na vichwa hizo, alikuwa na pembe 10, alikuwa na vilemba, alikuwa na majina ya makoforo. Ufunuo 13 hako na majina ya makoforo. Ufunuo 13 huyu hako na majina ya makoforo. Endelea.
Biblia inasema, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa na ngozi kama ya chui.
Na
Chui, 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 chui. Naenda pole pole. Chui ni mnyama tuliyosoma Danieli 7. Mnyama chui alikuwa ni utawala wa tatu kutawala dunia, ufalme wa Kigiriki. Alikuwa mfano wa chui. Kwa hivyo unabii sasa unaanza kuonyesha tukirudi nyuma. Alikuwa mfano wa chui. Endelea.
Alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Ehe. Turudi kule tu, turudi kule, turudi kule tu, turudi kule tu. Na miguu yake, kutembea kwake, alitembea kama ndovu. Endelea.
Na kichwa chake kama kichwa na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Na kinywa chake kama kinywa cha simba. Ngoja ngoja. Kwa nini sasa Yohana anaonyeshwa akirudi katika unabii wa Danieli? Yaani inamaanisha ufalme huo wa Ufunuo 13, mnyama ni ufalme. Unapotokea katika dunia, ulichukua tabia, turudi pale, ulichukua tabia za ufalme wa Uyunani, ukachukua tabia tena za ufalme wa Wamedi na Wajemi, ukachukua tabia tena za ufalme wa Babylon Empire. Ufalme wa Babeli, ufalme wa Kigiriki ulikuwa na nini? Wale tumekuwa nao hapa, tumeona ufalme wa tatu kutawala dunia ulikuwa na unywaji wa pombe. Kwa hivyo ufalme huo wa Ufunuo 13 ni ufalme ulio na tabia ya Kigiriki ya unywaji wa pombe. Na hiyo tabia ya Wagiriki ukaanzisha ufalme huo, ukaanzisha kanisa la kiserikali. Huo ni ufalme wa Roma tu. Ukaanzisha kanisa la kiserikali la Roma, the Roman Empire, ikaanzisha the Roman Church, ikachukua tabia ya Wagiriki. Wamechukua wameweka hapo. Wakachukua tena tabia za Waamena Wajemi. Waamena Wajemi tabia yao ilikuwa ni nini? Ya kupigia mfalme magoti. Ya kupigia mfalme magoti. Kwa hivyo kanisa hilo la Kiroma linapigia watu magoti, linapigia viongozi wao magoti. Tabia za ufalme huo wa ufalme 13. Alafu ikachukua tabia ya wa Babeli. Tabia za Wababeli ilikuwa ni nini? Kuabudu sanamu. Kuabudu sanamu. Ndio maana katika kanisa la Roma kuna masanamu za Yesu, kuna sanamu za Bikira Mariamu, kuna sanamu za Yusufu. Pia jambo la mwisho, ufalme huu ambao ni ufalme wa Babylon Empire ulikuwa na sherehe tarehe 25 Disemba. Tarehe 25 Disemba ulikuwa unasherekewa katika ufalme huu wa Babeli. Sisome hiyo fungu kwa sababu ya wageni.
Ndio.
Tarehe 25 Disemba ilianza kusherekewa kabla ya Yesu kuzaliwa, miaka ya BC, miaka ya huko nyuma, kabla ya Yesu kuzaliwa. Hebu sikia 52 verse 31, Yeremia inasema hivi.
Yeremia inasema 52 inasema
52 mstari wa 31 inasema
inasema hata ikawa Katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakini
hata ikawa Katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakimu mfalme wa Yuda.
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Hiyo ni Disemba. Katika mwezi wa 12
siku ya 25
tarehe 25 Disemba kulikuwa nini?
ya mwezi,
Tarehe 25 Disemba kulikuwa nini na ilifanyika wapi? Endelea.
inaendelea nasema, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake ama kutawala kwake,
akamwinua kichwa chake Yoakini
akamuinua kichwa chake akamtoa gerezani.
kutoka gerezani.
Mfungwa alifunguliwa tarehe 25 Disemba, ufalme wa Babylon Empire. Ilikuwa ni sherehe yao ya kusherehekea mtoto aliyezaliwa wa mwanzilishi wa Babiloni ya kwanza aliyekuwa anaitwa Nimrod, aliyezaliwa tarehe 24 Disemba, tukiamkia tarehe 25 Disemba, na ikawekwa na Roma katika kanisa, wakasema ni Yesu aliyezaliwa. Uongo, uongo.
Tupu.
Dunia yote inasherehekea tarehe 25 Disemba, maana tuliambiwa mnyama huyu amekanyanga dunia yote.
Christmas,
Amekanyanga dunia yote namna gani? Ameleta tarehe 25 Disemba, ameleta ibada ya Jumapili, ameleta hata saa 6 za usiku, hadi siku inaisha saa 6 za usiku. Na Wakristo wengi tukivuka mwaka hata tarehe 25 Disemba wanaendanga makanisani usiku. Sisi wa Sabato tunajua jua ikitua tarehe 1 tumeanza.
kungojea Yesu.
Nyinyi mnangojea saa 6 ya usiku. Ndio maana Biblia ikasema ule ufalme sasa turudi. Ufunuo 13, Ufunuo 13 ilichukua tabia zote za hii tabia, hii yote ilichukuliwa. Hii mamlaka hii mamlaka hii ya kupindua sabato ya Mungu, ya kuamua siku ya tarehe 25 Disemba, ya kugeuza majira, hii nguvu yote ya Roma ilitoa wapi? Hebu anza sasa, anza mstari wa pili, anza mstari wa pili. Tuulize nguvu ya huyu alitoa wapi? Sikia hiyo nguvu ya kugeuza sasa sheria ya Mungu ilitoka wapi?
13 mstari wa 2 Ufunuo.
Inasema,
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
na yule mnyama niliyemuona alichukua tabia za Wagiriki,
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
akachukua tabia za Wameda Wajemi,
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
akachukua tabia za Babylon Empire, alafu
Na yule joka akampa nguvu zake
na yule njoka akampa huyu mnyama nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi.
na kiti chake cha enzi na uweza mwingi.
Wow. Hiyo ni Biblia. Huyo si mhubiri. Na unajua mnaweza kuona nikihubiri mkasema ni mimi. Hii ni Biblia inaongea, si mimi. Na Mungu amekusudia kuficha maneno hayo kwa sababu Roma ilitawala dunia miaka 1260. Wangejua ni wao, hii Biblia tungekuwa tunaona. Mungu aliongea na hiyo mafumbo ili tufikiwe na hii maneno. Biblia inasema hii kugeuza Sabato ya Mungu kuleta Jumapili, hii kugeuza majira ya Mungu kuleta Jumapili, hii kugeuza watu wabatizo ubatizo wa uongo. Hiyo nguvu Roma, kanisa la Roma na Roma, nguvu hiyo ilitoka wapi? Ilitoka kwa njoka. Wale tumekuwa na wao, njoka ni shetani, njoka ni shetani. Shetani amepatiana kiti chake Roma. Shetani amepeana nguvu zake Roma. Shetani amepeana uwezo wake Roma. Kwa hivyo wanaoabudu Roma, teremuka usikie. Kwa hivyo wanaoabudu Roma na makanisa ya Jumapili yote, Biblia inasema hivi.
Ila
Teremuka hapo chini usikie.
3, nikaona kimoja cha vichwa.
Enda mstari wa 4, mstari wa 4 sikia.
Mstari wa 4, wakamsujudu yule joka,
Mstari wa 4 unasema oh, oh, oh. Yaani watu wakaabudu shetani.
wakamsujudu yule joka
Watu wakaabudu shetani
kwa sababu alimpa huyo mnyama uweza wake,
kwa sababu alipatia we mnyama kwa wapi? Kwa sababu alipatia mnyama yu uweza. Oh,
nao wakamsujudu yule mnyama.
wanapoabudu katika kanisa la huyu mnyama, la huyu mfalme, the Roman Church, watu wanaabudu nini? We, watu wanaabudu nini? Watu wanaoabudu kwa hiyo kanisa, watu wanaabudu nini? Ai.
Mnyama.
Hebu tusalimiane wana. Tusalimiane wana.
Watu wanapoabudu hapo wanaabudu nini? Wanaabudu nini? Siurudie mstari wa 4.
Inarudia inasema, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama.
Basi ngoja kidogo, ngoja kidogo. Enda hiyo Ufunuo 13, 12, 13 mstari wa 12, 13. Nataka nikuonyeshe kitu.
Inasema naye atatumia uwezo wote,
Marekani, tumerudi Marekani. Marekani itatumia uwezo wote.
naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
Tumeona uwezo wa mnyama wa kwanza ni wa nguvu za shetani. Shetani amepatiana kiti kwa mnyama wa kwanza, uweza na nguvu na kiti. Kwa hivyo nayo Marekani, Biblia ikasema itanena kama njoka. Angalia, njoka amegawa dunia hii katika vikundi vitatu aabudiwe. Shetani amegawa dunia hii katika vikundi vitatu. Teremuka hapo chini usikie, katika vikundi vitatu.
Inateremka inasema, naye afanya dunia, naye afanya dunia
Inasema naye afanya dunia, Marekani itafanya dunia,
na wote wakao ndani yake
na wote wanaokaa katika dunia
wamsujudie mnyama wa kwanza
wamsujudie mnyama wa kwanza.
ambaye
Shetani amegawa dunia hii kwa vikundi vitatu na anaabudiwa, wengine wakijua, wengine hawajui. Wapi? Ufunuo 16 mstari wa 13. Ufunuo 16 mstari wa 13.
inasema
Ufunuo 16, nataka niongee hiyo mara kidogo tumalize. Ufunuo 16 mstari wa 13. Sikiza, shetani amegawa dunia hii katika vikundi vitatu. Kikundi ni gani sasa? Sikia hivyo inasema.
haya, inasema nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura,
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na chura. Chura ni mnyama anayekaa katika maji, anakaa katika nchi kavu. Chura ana mpango. Chura akitembea namna hii, umzuie pande hii, ataruka pande hii. Ukimzuia pande hii, anaruka pande hii. Ana mpango. Maroho tatu za uchafu haziendi popote, ambapo shetani amegawa dunia hii katika hizo roho tatu chafu. Sikia vile amegawa. Endelea.
vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka
Roho ya kwanza inatoka katika kinywa cha njoka.
na katika kinywa cha yule mnyama
Endelea. Roho ya kwanza inatoka katika kinywa cha njoka. Roho ya pili inatoka katika kinywa cha mnyama. Endelea.
na katika kinywa cha yule nabii
Na roho ya tatu inatoka katika kila kinywa cha yule nabii wa uongo.
wa uongo.
Endelea.
14. Hizo ndizo roho za mashetani
Hizo ndizo roho tatu za mashetani zifanyazo ishara walimwengu wote.
zifanyazo ishara zitakazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote.
Sasa wacha tuweke kitu. Roho ya njoka, roho ya mnyama, roho ya nabii wa uongo ni ngani? Wewe jipime sasa. Shetani anafanya kazi na watu ngani? Roho ya kwanza ni roho ya njoka. Shetani, roho ya njoka, anafanya kazi na watu ngani? Isaya 8:20. Isaya 8:19.
Isaya
Roho ya njoka anafanya kazi na watu gani? Shetani anafanya kazi na watu gani? Kuna watu ambao wanafanya kazi na shetani direct, yani wanaabudu shetani direct. Ni watu gani?
inasema, Isaya 8:19, na wakati watakapokuambia
Inasema hivi 19. Na wakati watakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo
tafuta kwa habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je,
na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? 20.
Basi asante. Biblia inasema roho ya njoka inafanya kazi na watu gani? Ni watu ambao wanaitwa waganga, wachawi, wafunga pepo.
Wachawi.
Hao wote, hiyo ni roho ya njoka. Hiyo ni ibada ya shetani direct. Waganga, wachawi, wafunga pepo, hiyo ni roho ya njoka direct. Na wewe unapoenda hapo, unaenda kwa shetani direct. Wanaoenda kwa waganga na wachawi wanaenda kwa shetani direct. Wanaoenda kwa wafunga pepo, hiyo ni roho ya njoka direct. Watu gani? Roho ya njoka inafanya kazi na watu gani? Barua ya kwanza Yohana 2 mstari wake wa 21. Barua ya kwanza Yohana 2 mstari wake wa 21. Joka, shetani anafanya kazi na Watu gani tena? Sikia, sikia hapo Biblia inasema namna hii. Shetani anafanya kazi na watu gani? Shetani anafanya kazi na wanganga, na wachawi, na wafunga pepo. Watu gani wengine? Barua ya kwanza ya Yohana 2, barua ya kwanza ya Yohana 2, mstari wake wa 21 na 22. Inasema hivi.
Inasema 2:20-21, kitabu inasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. 21, sikuwaandikia nyinyi kwa sababu hamuijui iliyo kweli, bali kwa sababu.
Wewe. Unasoma nini?
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:20
21, 22.
inasema 21, sikuandikia nyinyi kwa sababu hamuijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua, tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. 22, ni nani aliye mwongo ila yeye?
Sasa wewe ulienda 21, nilikwambia 22. Haya, soma sasa ndio hiyo.
22, ni nani aliye mwongo ila
Ni nani aliye muongo?
yeye akanaye
Yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo.
ya kuwa Yesu ni Kristo?
Huyo ndiye nani?
Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila
Asante sana. Anayekana Yesu, anayekana Yesu ni mwana wa Mungu, anayekana Yesu ni Mungu, huyo ni mpinga Kristo. Hiyo ni roho ya njoka. Nani wanakana Yesu kama Kristo? Nani wanakana Yesu kama mwana wa Mungu? Ndugu zetu Waislamu, hapo ni shetani direct. Hiyo ni ibada ya shetani direct. Wanaokana Yesu kama Wahindi, Wahindi wanaabudu ng'ombe. Hiyo ni roho ya njoka. Wahindi wanaoabudu ng'ombe, Krishna. Hiyo ni roho ya njoka. Wale ambao wanaabudu shetani direct. Kuna makanisa ya shetani, mnajua? Ingine watu wanaenda kinyume nyume. Kinyume nyume namna hii. Jamaa mwingine aliniambia alienda hapa juu, sijui ni juu wapi, hapo juu. Alipoenda hapo akaambiwa toa viatu. Akatoa viatu. Alipotoa viatu, watu walipotoa, ni mama. Ule walienda naye alipotoa viatu, akaona akiingia kinyume nyume namna hii. Akaingia kinyume nyume. Naye alikuwa hapo akakimbia akatoroka. Akatoroka. Akasema hii sasa ni kanisa gani? Akashangaa. Hiyo ni ibada ya shetani direct. Shetani anafanya kazi na watu gani? Wale wamekataa Yesu kama mwana wa Mungu, wale ambao hawasomi Biblia, waganga na wachawi. Hiyo ni roho ya njoka direct, roho ya njoka. Ndio maana Biblia ikasema kuna roho ya njoka, roho ya mnyama. Roho ya mnyama ni gani? Ni ile nimetoka kuongea Ufunuo 13. Kanisa la Wakatoliki. Kanisa la Wakatoliki, hiyo ni roho ya mnyama, ni roho ya shetani. Maana shetani amepeana kiti chake hapo, kiti chake amekalia hapo. Na roho ya tatu ni ya nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni nani? Nabii wa uongo ni nani? Mathayo 24 mstari wa 24. Sasa wache niingie huyo. Huyo sasa ndio mtambue ni nani.
inasema 24, 24,
Mathayo inasema hivi. 24, 24.
Kwa maana tatokea makristo wa uongo
Kwa maana katika siku za mwisho manabii wa uongo ni nani? Kutatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa
nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza hata yamkini hata walio wateule.
na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini. Ndio
Unasoma ukinikata bwana, unaenda prrrr. Ndio tupatane. Yaani makristo wa uongo wanaopeleka injili, badala wapeleke injili, wanapeleka ishara na miujiza. Come expecting miracles. Viwete watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia.
vipofu wataona. Haleluya, amina.
Haleluya. Utapokea muujiza wako.
Riba shakala babundo
Upa pa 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 pa. Biblia Bible, Biblia Bible ndio Biblia. Kanda na gari ndio gari barabarani. Yaani wanasema wamejazwa.
lobukola habari.
Wanahubiri mstari moja. Bwana anasema, Yesu anasema, muujiza utapata leo, utabarikiwa.
Yesu anasema, Bwana akasema. Haleluya, amina.
Watu wakisikia hivyo wanasema haleluya. Umekanyangiwa sando. Ndio wanasemanga hivyo. Bwana anasema Kuna mtu ametoa, ameshika nyota yako. Nyota yako imeenda na moto. Wewe ungekuwa unatembea na ngari. Unasema haleluya. Ni nani huyu amekanyanga nyota yangu nisiwe na ngari? Nimekuwa masikini hivi kwa sababu ya nani?
Kuja upate nyota.
Nyota yako imeenda. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Rabashakala bobobo sikirabata.
Wamekataa sheria, ndio hao. Wamekataa, ndio hao wametajwa. Wameambiwa mambo yao ni miujiza, miujiza. Na Yesu alisema hakuna miujiza itaonekana isipokuwa ile ya Jona. Watu wa leo wanataka miujiza, si unisomee hapo Mathayo 12 mstari wake ni wa 38 ama ni wangapi? Hebu soma hapo. Mathayo 12:38.
Inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamwendea Yesu wakamjibu.
wakasema,
Wakasema,
Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Mwalimu, tunataka kuona ishara. Watu wa leo hawataki injili ya milele. Watu wa leo hawataki injili inayogeuza mioyo yao. Wanataka kuona ishara na miujiza.
Riba shakala bobobo shukara.
Hiyo ndio wanataka. Ndio maana unaona mtu anauza ng'ombe yake, anaenda Mombasa, wengine wanaenda Nairobi huko town kutafuta komando.
Kutafuta nyota.
Komando, unajua komando?
Komanda, hii ni kanisa yangu.
Komanda. Panda mbegu. Watu wanaenda kupanda mbegu. Ukienda huko unapatiwa chumvi, unapatiwa mafuta, unapatiwa kitambaa, unapatiwa maji.
Maji, uzi
Hiyo inaitwa unganga mambo leo. Unganga mambo leo. Nimeona wewe, nimeona
kwa kioo.
nimekuona. Watu wanataka kuona ishara na miujiza. Yesu akawaambia hivi. Yesu aliwajibu akawaambia aje?
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa kinatafuta ishara na miujiza, ishara na miujiza, wala hakitapata.
kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara.
Ndio hao ambao ukienda kwao watu wanakuambia pokea, watu wanaanguka.
Receive
Receive, watu wanaanguka. Fire, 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 fire.
fire.
Roho ya chura, roho ya nyoka, roho ya chura, fire, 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 fire. Yaani Biblia inasema shetani siku za mwisho ataitisha moto kutoka juu uje mbele za watu. Ndio unasikia siku hizi ibada za leo fire, fire, fire. Kuna fire bwana, kuna fire, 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 fire.
Iko
Unaona watu wanafingirika, watu wanafingirika.
receive
Wengine wanasema ni roho, roho inawaangusha, roho haiangushi watu. Si ulete hiyo maneno. Hebu hii ni ya repentance. Ingine inaitwa repentance. Akifungua niendelea tu. Watu wamedanganywa katika siku za mwisho. Na Mungu anasema maana watu
Now receive the Holy Spirit.
receive.
Receive the baptism of the Holy Spirit.
Receive. Unaona watu wanaanguka ati roho. Kwani roho huangusha watu? Nitawasomea fungu kama roho anaangusha watu. Huyo si roho wa Mungu anaangusha watu. Hayo ni mapepo. Mahubiri wengi wana mapepo. Unawakuta wako na pete hapa, wengine wako na kitambaa, wengine wana mafuta, wameenda kutafuta uganga ili kanisa lake liweze kujaa. Maana huko ndio wanavuna, wanavuna, wanavuna.
Mighty Father, Father, you are the Father of creation.
Ndio hiyo.
You created the church, and now you are bringing Jesus, and you are looking for holy priesthood. You are looking for servants with fire.
Fire!
You are looking for committed men and women. Father, you want to purify them today. I welcome your fire, Jehovah.
Fire!
Let your long outstretched hand, through your fire, touch this person from here.
Si ndio wanasema fire? Yesu anasema siku za mwisho watu watasema fire, fire. Wataitisha moto kutoka mbinguni, fire, ndio hiyo. Fire. Na watu wanajaa huko, wamedanganywa, ndio wanaanguka. Watu wanaanguka. We, ukisema unaanguka wanasema ati ni roho. Roho anaangusha watu. Hii ni uongo tu.
la
Roho hawaangushi watu. Luka, Luka. Roho haangushi watu. Hebu sikia, kinachoangusha watu ni nini? Roho haiangushi watu. Hii roho haiangushi watu. Roho anafanya watu wa namna gani? Roho haangushi watu. Ni nini kinaangusha watu? Luka, nimesema Luka ngapi?
9:37.
9:37 Luka inasema 9:37, andiko linasema wazi ya kwamba ikawa siku ya pili yake
Ikawa siku ya pili yake
waliposhuka milimani, mkutano mkubwa ulikutana naye.
endelea.
38. Na tazama, mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti
Mtu mmoja katika mkutano akapaza sauti,
akisema, Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee.
Mwalimu, na kuomba muangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee.
39. Na tazama, yeye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa,
Na tazama, alafu kelele na vipapa ndio hii
huko akatokwa na povu,
wanatoa ndio hii.
wala mwachi
Wanasema ni roho. Wala hawamwachi ila kwa shida, akimchumbua chimbua chini.
ila kwa shida, akimchubua chubua. 40.
Endelea.
Nikawasihi wanafunzi wako
Nikawasihi wanafunzi wako,
wamtoe, wasiweze. 41. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani
enyi kizazi kisicho na imani.
kilichopotoka,
Angalia vile watu wameanguka, kilichopotoka nitachukulia, nitakaa nanyi mpaka
nitakaa nanyi kuwachukulia hata lini?
Alafu akamwambia, lete huyo mtoto wako hapa.
Mlete mwanao hapa. Alipokuwa katika kumwendea,
Alipokuwa anamwendea Yesu, pepo akamwangusha chini.
akambwaga chini, akamtia kifafa.
Pepo akamwangusha chini. Pepo ndio inaangusha watu.
Yesu
Pepo ndio inaangusha watu. Pepo. Roho wa Mungu haangushi watu. Hebu nisomee, sijui ni Ezekieli 2 mstari wa kwanza. Sijui kama ni hiyo. Ezekieli 2. Roho wa Mungu akiingia mtu anafanya namna gani? Hebu sikia. Roho wa Mungu haangushi watu, watu wanadanganywa. Watu wamedanganywa. Ati ni roho anaangusha watu. Makristo wa uongo, Makristo wa uongo. Wa ishara na miujiza, Makristo wa uongo. Roho anafanya watu namna gani? Sikia inasema hivi.
Inasema
Roho anafanya watu namna gani?
Ezekieli 2 inasema, akaniambia, mwanangu, mwanadamu,
Mstari wa kwanza. Akaniambia mwanangu, akaniambia mwanadamu,
simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
2. Nasimamisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusikubali uongo. Tusikubali uongo. Roho anapoingia mwanadamu anamsimamisha, amwangushi. Anayeangusha mwanadamu ndio hiyo ni mapepo. Nimekuambia wahubiri wengi wana mapepo. Ni mapepo. Wanaenda kutafuta mapepo, wakiita watu namna hii wanawaangusha. Unafanyiwa, unaambiwa receive, receive. Unaona watu wanaanguka. Na Mungu anasema kwa sababu Isaya 29 mstari wa 13. Mungu anasema kwa sababu watu wamependa hiyo, Mungu atawaachilia hiyo nguvu. Muendelee kuamini huo uongo.
Inasema
Ndio mwisho watu wahukumiwe. Sikia, inasema hivi.
29:13 kitabu cha Isaya, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa wanikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao,
Inasema hivi. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa wananikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao. Bwana asifiwe, haleluya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa sababu wananikaribia na vinywa vyao, bali mioyo yao
bali mioyo yao wamefarakana nami,
wamefarakana na Mungu, maana wamekataa ibada ya kweli ya Sabato. Wanaenda siku ya kwanza ya juma, siku ya jua, ibada ya jua. Wamefarakana na Mungu. Na kicho chao, endelea.
na kichwa chao
Yaani utakatifu. Utakatifu, unapoangalia wanabeba Biblia. Unapoangalia unaona ni utakatifu, wana utakatifu. Na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliowafundisha.
Endelea.
14. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu
Kwa sababu hiyo Mungu anasema atafanya kazi ya ajabu. Kazi ya ajabu katika watu hao.
kati ya watu hawa,
Atafanya kazi ya ajabu nini?
kazi ya ajabu na miujiza
Ya miujiza, kwa sababu wamependa miujiza.
na akili.
Atafanya kazi yao ya Miujiza hiyo na akili zao
Na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao
zitapotea, na ufahamu wao wenye busara utafichwa.
utafichwa. 15
Kwa hivyo Mungu atawaletea nguvu ya kupotea, kwa sababu Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 9 na mpaka wa 12, kwa sababu wamekataa kweli. Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 9 na wa 10 na 11.
Wathesalonike.
Biblia inasema kwa sababu wamekataa kweli, hao makristo wa uongo wanaenda na ishara na miujiza, Mungu awatawaletea nguvu ya upotofu, mwisho mwisho wakaweze kupotea. Ndio maana Yesu anawaambia maneno mazuri mazito, anawaambia watu wengi katika siku za mwisho. Hiyo ni Mathayo 7:21, wanaoita Mungu Bwana na haleluya, wanaojiita manabii wa uongo. Yesu siku za mwisho. Wacha ningoje kusema hiyo. Iko ingine hapa.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Tamu.
Ndio hawa. Ndio hawa. Hii inaitwa church location. Yaani anamaanisha huyu ako na pepo. Sasa ako na pepo, anapigana na pasta. Sasa pasta anatoa mapepo, anatoa mapepo.
Ngoja, ngoja songe huko.
Sasa. Toka. Uko na pepo. Mtoe pepo. Si huyu mnamjua tu, mnamjua. Ni Mkamba. Si mnamjua? Sasa anatoa pepo. Toka pepo. Toka. Toka pepo. Ya, haya toa pepo.
Ngoja.
Ngoja. Hao ni mabodyguard wake wako hapo.
Ngoja, hakuna kitu anaweza fanya.
Hakuna kitu atafanya.
Yeye hata akimshika hivi.
Hao mabodyguard wanamzuia namna hii, bodyguard. Yaani wako na pesa chungu nzima, zile pesa zenu. Unaona mtu anatoka hapa anaenda kuabudu town na makanisa imejaa hapa. Na anakanyaga na miguu miwili, hata hana pesa ya gari, anaenda na miguu miwili. Na akifika huko pesa yote anaacha hapo. Wamekuwa matajiri. Wamenyang'anya watu. Hawa. Wako na pesa chungu nzima. Ndugu zangu tusimame. Ndugu zangu tusimame, tukuje karibu, tukuje karibu.
Naona hizo ishara. Naona hizo. Naona hizo.
Tukujeni karibu, na waita hapa karibu. Kabla sijasoma hizo mafungu zimebaki, naomba tukuje hapa. Si mumekaa chini hata mmoja.
Eh?
Si mumekaa chini hata mmoja. Tukuje hapa karibu.
Eh?
Hapa karibu.
Aha.
Kujeni karibu. Tulioketi tukuje hapa. Siwezi soma sasa, siwezi soma mpaka mkuje karibu.
Nimeshika ishara zako
Kujeni karibu, kujeni karibu, kujeni karibu.
zote, narusha moto. Moto hapo. Moto hapo.
Watu wanapenda hiyo, watu wanapenda hiyo.
Moto hapo. Moto hapo. Moto hapo.
Moto, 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 choma, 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 choma.
Moto hapo. Moto hapo. Moto hapo. Kuja ndani. Blood covenant. Blood covenant.
Watu wanapenda hiyo.
Blood covenant. Blood covenant. Rusha hapa. 1 2 3 4.
Hiyo sasa ni nini? Uchawi mambo leo. Ndio hiyo.
Toa kila siri. Toa kila siri.
Situkuje hapa karibu. Situkuje hapa karibu.
Toa. Toa kila siri.
Tukujeni karibu, tukujeni karibu, tukujeni karibu.
Ya? Ya? Naachilia miguu yako moto. Miguu yako moto.
Tukuje karibu. Jamani, tulioketi hapo simkuje karibu. Sitaki niongee kabla hamjakuja karibu. Mkuje karibu, mkuje karibu. Kujeni karibu. Tulio huko nyuma tukuje karibu. Nataka watu wapite nyuma yenu. Nataka watu wapite nyuma yenu. Tukuje karibu. Tukuje karibu. Biblia imesema kwa sababu watu wamekataa kweli. Watu wamekataa maandiko ya kweli. Wanakimbizana na ishara na miujiza. Mungu atakubali, atawapatia hiyo nguvu ya kuamini ishara na miujiza. Alafu anasema hivi, Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 9 mpaka 11. Mungu anasema hivi, sikia hii maneno mazito. Inasema hivi,
Inasema yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani
yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uweza wote
kwa uwezo wote na ishara ajabu za uongo,
na ishara za ajabu za uongo.
na katika
Shetani ameleta duniani ishara za ajabu za uongo. Ndio hiyo watu wanaambiwa receive, wanaanguka. Watu wanaambiwa come expecting miracles, watu wanaanguka. Watu wanaambiwa njooni tuwaombee roho. Watu wanatingishwa vichwa, watu wanafanyiwa vituko, watu wanapigwa. Sijui kama mmeleta, kuna wengine wanapigangwa makofi po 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 po, yaani anatoa pepo. Watu wanatolewa pepo kwa kupigwa. Mapepo haitolewi kwa kupigwa. Hiyo ni unganga. Wanganga ndio wanatoanga mapepo kwa kupiga. Kwenda, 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 kwenda. Hapana. Mapepo inatolewa hivi. Ni watu kupiga magoti kwa imani. Si hiyo ya kupigwa, ati ya kupatiwa maji. Watu kwa sababu wamekataa hiyo, Biblia Inasemaje? Inasema nini? Endelea.
Endelea 10. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu ukweli. Ukweli ni neno la Mungu. Watu wamekataa kupenda ukweli, wanataka ishara na miujiza. Watu wamekataa ukweli kwa sababu hawakutaka kupenda ile ukweli wapate kuokolewa. Endelea.
11. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu
Kwa hivyo Mungu atawaletea nguvu za upotevu. Mungu atawaletea nguvu za upotevu. Muendelee kuamini ishara na miujiza.
wauamini uongo.
Waamini uongo na mwisho
12. Ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli,
siku za mwisho wahukumiwe wote ambao hawakupenda ukweli, bali
hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu, uongo. Sasa watumishi wa Mungu, swali jioni ya leo, swali tutauliza, tutatambuaje mhubiri wa kweli? Tutatambuaje mhubiri wa kweli? Isaya 8:20. Mtumishi njoo hapa. Tutatambuaje mhubiri wa kweli? Mtumishi njoo hapa. Nataka kufanya na wewe ya mwisho mwisho tumalize. Njoo hapa. Ya mwisho mwisho tumalize. Ya mwisho mwisho tumalize. Tutatambuaje mhubiri wa kweli leo? Tutatambuaje? Isaya 8:20 inasema hivi.
Inasema Isaya 8:20, andiko linasema upokonya upande wa mkono wa kuume.
Inasema wewe, Isaya ngapi? 8:20. Isaya 8:20 inasema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na sheria na ushuhuda, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Samani. Inasema na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Kama si asubuhi ni nini? Ni giza. Wahubiri wengi wako kwa giza, maana hawana sheria na ushuhuda. Sheria za Mungu ni amri 10. Ya nne inasema kumbuka siku ya Sabato.
Uitakase.
Ukivunja moja umekosa yote. Ukivunja ibada Sabato umekosa yote. Utaimba Yesu Makristo wa uongo. Basi unaweza kuwa umeshika sasa sheria 10 na hii utatambuaje tena? Mathayo 7:16. Tutatambuaje mhubiri wa kweli? Tutatambuaje? Mathayo 7:16 inasema hivi,
Inasema mtawatambua.
basi kama wanashika hii, niliwaambia Wasabato hawaendi wote. Ati nini mhubiri? Si Wasabato wanaenda wote. Hata mkisikia tunasema Sabato Sabato, si Wasabato wanaenda wote. Na Jumapili yote iko nje. Jumapili kwanza imepigwa nje. Basi wanaweza kuwa wanaenda Sabato. Basi kama wanaenda Sabato, Biblia inasema basi itakuwa namna gani? Mtawatambua?
16. Mtawatambua kwa matunda yao.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba
Je, watu huchuma zabibu katika miiba?
au tini katika mabiaruti?
Matunda ni nini? Matunda ni nini? Nawauliza, matunda ni nini? Tunaelewa matunda? Tunaelewa matunda?
Mimi naweza jaribu kujibu.
Matunda ni matendo.
Bas.
Asante sana. Mkristo wa kweli anajulikana na matendo. Mnakumbuka Yesu aliposhikwa na akafuatwa na Petro. Petro alipokaa mahali watu walisema huyu alikuwa pamoja na nani?
Na Yesu.
Yeye akakana, lakini walikuwa wanaonekana matendo yake, tabia zake zilifanana na Yesu. Kwa hivyo lazima hata kama anatunza Sabato, lazima tutatambua na matunda yake, tabia zake, matendo yake lazima yatambatane na matendo ya Yesu. Jioni ya leo nataka kuita mwito jamani. Tumebakisha kesho tumalize. Sabato, Sabato, Saturday tuko huko kanisani chini. Huko ndio tutaabudu. Wangapi wanaomba Mungu Sabato tuweze kuwa kwa pamoja siku ya Jumamosi? Jinsi ambavyo maandiko ya Mungu. Asante Bwana, barikiwa sana, barikiwa sana, barikiwa sana. Mungu akubariki na akulinde na akubariki na akulinde kabisa. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Nimeona huyo kabisa amejitoa kwa Yesu. Kujitoa kwa Yesu baada ya kusikia huu mkutano huenda umekuja kwa sababu yako.
Huenda umekuja kwa sababu yako na hakuna nafasi tena. Hakuna nafasi tena. Siku moja, wacha nimwambie kisa kimoja.
Mimi nakuanga na wewe ndio niko hapa.
Siku moja nilienda mahali kuhubiri. Na nilipoenda kuhubiri mahali, tulihubiri wiki mbili. Tulikuwa na watoto wa University ya Nairobi, Nairobi University. Nairobi, JKUAT, Jomo Kenyatta University. Na tukahubiri wiki mbili, na siku ya mwisho kuna watu watano walikuwa wamejitoa. Na watatu walikuwa ni maaskari, walikuwa maaskari. Na hao maaskari siku ya mwisho sasa ya siku ya kwenda kubatiza, watu wakatoka wengi zaidi ya 10. Na wale maaskari walikuwa wamejitoa, mmoja akakataa. Naongea ukweli mtupu. Naongea ukweli mtupu. Mmoja akakataa. Na alipokataa tukaenda tukabatiza. Hao wengine wakakubali wote, tukabatiza. Tulipobatiza tukaingia ngari tukarudi Nairobi. Tunapokuja Nairobi, tulikiwa njiani kama tunafika, tulipigiwa simu tukaambiwa ule askari alikataa ubatizo. Amechukua pikipiki akienda hivi akagongana na roli akafa hapo hapo. Nakwambia watu walihuzunika. Tuliokuwa katika ngari watu walihuzunika sana sana. Huenda dakika yako ya mwisho ndio hii. Na ndio naambianga watu, huenda hii mahubiri imekuja hapa kwa sababu yako na uko na nafasi ya mwisho. Hakuna nafasi nyingine. Ukilenda hivi tunatembea na kifo kama tumeshika namna hii. Unatembea na kifo kama umeshika. Huenda hii ndio nafasi yako ya mwisho ya kujitoa kwa Yesu. Pengine utasikia hii maneno tena.
Amen.
Huenda utasikia hii maneno tena, na imekuja hapa kwa sababu yako. Sasa ndio nikauliza, ni wakati ambao pengine wangetaka tuweze kuwa na wao sabato inayokuja. Nimeona mmoja, kuna wengine? Kuna mwingine?
Hata mimi keke kwa.
Kuna mwingine? Asante sana. Huyu ni jirani yako, anaitwa KK.
Ndio hiyo.
KK. Anaitwa KK.
Ndio hiyo.
Karibu sana, karibu sana. Jitoe hata kama maisha yako iko namna gani, Yesu anashughulikia. Anasema njooni, njooni vile tulivyo.
Kwangu.
Njoo vile ulivyo, Yesu atakushughulikia. Njoo vile ulivyo, usiogope, usiogope. Na Yesu anasema ukinionea haya, na mimi siku za mwisho nitakuonea haya. Wewe mama, Yesu anasema siku za mwisho atakuonea haya. Wewe dada, wewe mzee, wewe kijana, akatukuomboa. Sisi ni wa Yesu kwa kuumbwa na kwa kukombolewa. Sasa kwa nini tukatae kuja kwa Yesu? Kwa nini tukatae kujitoa kwa Yesu? Yesu anahitaji wewe na mimi, na ndio maana alitoka mbinguni akachukua hiyo aibu yote. Yesu alichukua aibu yote. Unajua tunaonanga katika sinema Yesu amefunikwa hapa. Yesu hakufunikwa hapa, Yesu hakuwa amefunikwa. Hiyo aibu yote alitendewa aibu kwa sababu yako na mimi. Yesu alitendewa, alifuliwa kila kitu, alikuwa uchi kwa sababu yako na mimi tupate ukombozi. Sasa kwa nini tuone haya kwa huyu Yesu? Yesu anatuhitaji katika safari hii, na hivi karibuni anarudi. Niliwaambia hii ujumbe ni ujumbe wa mwisho, unaitwa ujumbe wa mwisho. Na akisoma ujumbe wa mwisho, jana tuliona mafungu Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka wa 8, lakini mstari wa 9 mpaka 12 inasema maneno mazito sana. Baada ya mahubiri haya, Yesu baada ya mahubiri haya ambayo amepeleka dunia yote, atasema hivi 9, Ufunuo 14 mstari wa 9. Nafunga na hiyo.
Inasema
Inasema hivi: kisha na mwingine malaika watatu akafuata akasema kwa sauti kuu, mtu awaye yote
na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
akisujudu kwa yule mnyama. Yule mnyama tulisema alileta siku ya Jumapili. Mtu awaye yote akisujudu katika siku hiyo ya mnyama, akisujudu katika mnyama na sanamu yake ni Waprotestanti.
na sanamu yake,
Endelea.
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
Na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake.
au katika mkono wake. 10.
10.
Yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu.
Yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa na maji. Na Biblia ikimalizia hapo mstari wa 12 ikasema hivi: hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao
Watu wa Mungu ni nani? Hao wazishikao amri za Mungu na nini
wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Unajua watu wengine wanasemanga sheria ziliisha.
Mungu ako na watu wake wanaotunza sheria 10, Sabato ikiwa ndani, na hao watakuwa waaminifu mpaka mwisho. Mungu amewachagua. Mungu amewachagua. Nataka nimalizie hapo nikiita mtumishi wa Mungu, mhubiri mwenzangu, mtumishi wa Mungu Isaia Mburuki, njoo kwa maombi. Tumesema kesho ndio mwisho. Kesho ndio mwisho, tunaangana. Mambo mengi nimekata kwa sababu ya wakati. Ujumbe huu tunapoenda kuhubiri unahitaji karibu wiki 3 ndio watu waweze kufahamu kabisa. Lakini hapa tumekuja wiki 2, lakini watu husema dawa ya kuponyesha ni moja tu. Si ya wiki 3. Dawa, yaani mtu wa Mungu tu usikie sauti anafuata Yesu. Mtu wa Mungu anasikia sauti tu. Yesu anasema mtu yangu atasikia sauti na kunifuata, kondoo wangu atasikia sauti na kunifuata. Hata hakuna haja ya mwito mwingi. Ndio maana tungekuwa tukuja hapa Sabato tumalize, lakini kesho tunamaliza. Dawa nyingi sio ndio inaponyesha, kidogo tu inaponyesha. Bwana aweze kuwabariki, tuweze kuwa na usiku mwema. Mungu awabariki. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Asante sana. Tuweze kuinamisha vichwa vyetu ili tuweze kuomba. Baba wetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunaliinua na kulitukuza jina lako jioni na usiku wa leo. Asante Bwana kwa sababu ya neno ambalo limepata kuhubiriwa masikioni mwetu. Hakika ni wewe umezungumza, hakuna binadamu yeyote anaweza kuzungumza maneno makubwa ya namna hii. Baba, asante kwa sababu ya wamama na wababa na watoto na vijana ambao wamekusanyika mahali hapa ili kuendelea kusikiza neno lako. Baba wetu na Mungu wetu, umesema ya kwamba tukilifahamu neno hili litatuweka huru. Baba, naomba kwa sababu ya kila mmoja wetu ambao tumesikia ujumbe huu, hebu neno hili la ukweli ambalo tumezungumziwa na maandiko na thibitisho nyingi tumeona katika projekta ya jioni ya leo likaweze kutusaidia ili tuweze kufanya uamuzi wa kukufuata na kufuata vile ambavyo umesema, ili tuweze kuwa na raha na furaha katika wokovu wetu. Na waweka watu wote mikononi mwako hapa Baba, tunapoingia kwa manyumba zetu, tunaomba Roho Mtakatifu akatuongoze. Tunaomba amani ipitayo hekima na mawazo ya binadamu ikaweze kutulia katika manyumba zetu. Hawa wote ambao wamenyenyekea hapa Baba jioni ya leo, ikiwa kuna jambo lolote laweza kuwa linawasumbua, iwe ni ugonjwa, iwe ni njaa, iwe ni ukosefu hata wa kazi, Baba, najua vile tumeinamisha vichwa vyetu hapa, kila mtu ako na jambo ambalo angetaka umfanyie. Mungu, kwa siku ambazo tumekaa hapa sote, tunaomba miujiza ya kipekee ikaweze kufanyika Jehova Jireh, ili kanisani watu wengi wakuje waseme tulipokuwa tunahubiri hapa mambo makubwa yalifanyika. Baba, tunaomba ukalete amani kwa familia, kwa wanandoa, ukalete upendo, ukalete ushirikiano kwa watoto na wazazi, na zaidi ya yote Baba, kila mtu ambaye amenyenyekea akiwa mbali na karibu, tunaomba usiku wa leo ukaweze kuwa usiku wa kupiganiwa, na tukiamka kesho Baba, tuamke tukiwa na furaha na faraja ya neno ambalo limehubiriwa hapa. Hebu usiku wa leo ukaweze kuwa usiku wa miujiza kwa kila mmoja wetu. Asante kwa sababu ulitulinda mchana kutwa, hata usiku tunakutegemea. Pia kesho tunaomba utulete hapa ili tuweze kuendelea na mafundisho pamoja. Endelea kupatia ndugu zetu na dada zetu furaha ya kujiunga na kanisa nyakati hizi za mwisho. Tunaomba uende pamoja nasi, na tukifika kwa nyumba kila mmoja mkumbushe kumrudishia sifa na shukrani. Katika jina la Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Kila mtu aseme amen.
Amen.